Sasa tarehe 21 mwezi huu wa 11 2024 tulishuhudia Ukraine wakishambuliwa na kombora la ajabu sana kutoka Urusi, na ripoti za awali kutoka Air Force ya Ukraine ilisema kuwa Russia imeishambulia Ukraine kwa kutumia ICBM, yani Intercontinental Ballistic Missile. Hili huwa ni kombora lenye uwezo wa kusafiri kutoka bara moja hadi bara lingine, na haya mara nyingi huwa yanabeba mabomu ya nyuklia. Lakini wao Ukraine walisema kuwa kwenye hili shambulizi hili kombora lilikuwa limebeba mabomu ya kawaida. Na wengi tulishangaa sana sababu ICBM haijawahi kutumika vitani. Yani wakati ukiwa unatumia ICBM inajulikana basi vita vya nyuklia vimeanza. Lakini cha ajabu Ukraine wanasema ya walipigwa na kombora la ICBM kutoka Russia. Na wengi waliamini huenda huu ndio mwanzo wa vita vya nyuklia. Mambo vipi internet, karibu maxtech TV show ambapo ukisubscribe leo itakwambia kwa nini Putin hawezi kuishambulia Ukraine kwa makombora ya nyuklia. Sasa umesubscribe au bado? Na kusubiri wewe tu ndo umebaki. Ya, hii video ni video ambayo nilikuwa sijaiweka kwenye ratiba yangu kuitoa, lakini baada ya kuona media za Bongo hawajaitendea haki story, yani kitu walichofanikiwa kufanya ni kuwatisha watu kwa vita vya nyuklia viko karibuni kutokea au vita vya tatu vya dunia. Ya, ratiba yangu ilikuwa ni kutengeneza hii video ya Starship Flight 6. Nikaona isiwe kesi, ngoja niongee kuhusu hili kombora jipya kabisa ambao Russia walilitumia kuwashambulia Ukraine kwa mara ya kwanza. Ya, na kuona bado hujasubscribe, hebu subscribe tuanze hii video. Sasa Ukraine walisema hili ni kombora la ICBM sababu ya kitu hili kombora lilichokuwa limebeba. Hebu turudi kucheki ile video ya shambulizi ya hili kombora huko Ukraine. Ya, nadhani unaona hili kombora halijashambulia target yake kwa warhead moja, limetumia warhead zaidi ya moja. Hii ni tofauti kabisa na mashambulizi mengine ya makombora ya ballistic ambayo tumeona Russia imekuwa ikiyatumia Ukraine kwa muda sasa. Makombora kama Iskander haya huwa yanatumia warhead moja kulipua eneo kubwa sana. Na hii warhead ya kombora la Iskander huwa ina vilipuzi zaidi ya kilo 500, kwa hiyo ni kubwa sana. Sasa unaweza ukasema Max, mbona Iskander huwa ina warhead zaidi ya moja? Hivi vitu ambavyo viko pembeni ya hili kombora huwa ni nini? Ya, hizo huwa sio warhead, hizo ni decoy. Yani hizi kazi yake ni kuhakikisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga itazilenga zenyewe na kuacha kombora lenyewe liende kulipuka kwenye target yake. Yani hizi kazi yake ni kukopi muonekano wa hili kombora likiwa angani na kufanya silaha za ulinzi wa anga zishambulie decoy zenyewe na kuacha hili kombora lilenge target yake kwa ufanisi zaidi. Hizi huwa hazilipuki na kwenye hili kombora ziko sita. Kwa hiyo hii inamaanisha hizi decoy sio ambazo tunaziona kwenye hili shambulio lililotokea hivi juzi kati. Hiki ni kitu kingine tofauti kabisa. Hiki ni kitu kinaitwa MAV, yani Multiple Independent Reentry Vehicle. Yani ni kusema hili ni kombora moja lilikuwa limebeba vichwa zaidi ya kimoja. Na huwa hivi vichwa kwenye hali ambayo imezoeleka huwa vinabeba mabomu ya nyuklia. Lakini hapa hivi vichwa leo vilikuwa vimebeba mabomu ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana Ukraine walijua kabisa wameshambuliwa na kombora la ICBM, sababu kombora la ICBM ndio kombora lenye uwezo wa kubeba hizi MAV, na kazi yake huwa ni kufanya mashambulizi ya nyuklia kutoka bara fulani hadi bara lingine. Sasa unaweza ukajiuliza haraka haraka, kwa nini Ukraine walifikiria hivi? Kwa nini walifikiria hili ni kombora la ICBM? Kwani Russia hawana kombora lenye masafa ya kati lenye uwezo wa kubeba hii MAV? Yani hili kombora lisiwe ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, liwe MRBM, yani Medium Range Ballistic Missile. Na ilikuwa inaaminika tokea zamani Russia wana kombora kama hili. Ni kombora ambalo laitwa RS26 Rubezh. Na ilikuwa inaaminika kuwa hili kombora lina uwezo wa kubeba MAV. Swali ni kwa nini Ukraine hawakufikiri kuwa ni hili kombora la Rubezh, yani kombora la MRBM? Wao wakasema moja kwa moja hili ni ICBM na kuifanya dunia nzima ingie kwenye panic, sababu hakuna nchi yoyote duniani imewahi kutumia ICBM kufanya mashambulizi vitani. Ukitumia ICBM inaonekana kabisa wazi unafanya mashambulizi ya nyuklia. Sasa kwa nini Ukraine hawakufikiria hivi moja kwa moja wakasema hili ni ICBM na sio Rubezh au RS26? Ya, kuna mkataba ulisainiwa, huu mkataba unaitwa Intermediate Range Nuclear Force, INF Treaty. Na kazi kubwa ya huu mkataba ulikuwa ni kukataza nchi zisitengeneze makombora ya nyuklia ya masafa ya kati, sababu kila muda kombora lolote lile la masafa ya kati likifyatuliwa, taharuki kubwa sana inatokea kwenye hizi nchi za jirani, sababu hizi nchi zinakuwa haziamini ni aina gani ya kombora ambalo limefyatuliwa hapa. Je, ni kombora la nyuklia au ni kombora la kawaida? Kwa hiyo ili kuepusha hilo, ndio maana nchi nyingi sana zilisaini huu mkataba wa kutotengeneza makombora ya nyuklia ya masafa ya kati.
Lakini pia sababu nyingine kwa nini hizi nchi ziliamua kusaini mkataba, haya makombora ya masafa ya kati ya nyuklia yatakupa muda mchache sana wa kujiandaa. Yaani ili kombora likifyatuliwa ni muda mchache sana, ni kama dakika 15 au dakika 6 linakuwa limeshafika nchini kwako. Kwa hiyo mifumo yako ya ulinzi wa anga haitapata muda wa kujilinda. Lakini pia hata wewe kuandaa watu wako dhidi ya shambulizi ya nyuklia, muda utakuwa umeshaenda na watu wengi wanaweza wakaumia. Lakini cha ajabu ni kwamba huu mkataba ulivunjika mwaka 2019. Kwa hiyo huenda Ukraine bado walikuwa wanaamini tangia mwaka 2019 Russia bado hajatengeneza kombora lenye uwezo wa kubeba MAV, yani kombora la masafa ya kati lenye uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia. Kwa ndio maana moja kwa moja Ukraine waliamini hili litakuwa ni bomu la ICBM, yani bomu ambalo lina uwezo wa kuruka bara moja hadi bara lingine. Lakini taarifa kutoka nchi za magharibi kama Marekani zilikuwa tofauti kabisa na Ukraine. Media za Marekani zilikuwa zinasema hili ni MRBM, yani Medium Range Ballistic Missile. Sababu hiyo ndio taarifa waliopewa na watu kutoka Pentagon. Sasa hebu tujiulize, Marekani walipata wapi hizi taarifa kama watu wenyewe walioshambuliwa na hili kombora wanasema tofauti na wao wanasema tofauti? Sasa njia ya kwanza ambayo Marekani wanaweza wakawa wameitumia hapa kujua ni aina gani ya kombora, tunajua na mifumo ya ulinzi wa anga wana meli ambazo zipo karibu na Europe, ambazo hizi meli zina rada zenye uwezo wa kutrack makombora ya ballistic. Hizi ni meli kama Aegis, ni meli ambazo Marekani na washirika wake wa NATO huwa wanazitumia hizi meli kwa ajili ya ulinzi wa anga. Sasa zinaweza zikatrack hili kombora kuangalia trajectory yake na kujua hili ni aina gani ya kombora. Yaani kwa kuangalia kiasi hili kombora limepanda juu, wanaweza wakajua range hili kombora na wakasema ya hili sio ICBM ni MRBM. Njia nyingine ambayo Marekani wanaweza wakaitumia kutrack kombora la ballistic ni kwa kutumia satellite ambazo zipo kwenye orbit. Ya, kuna satellite zenye uwezo wa kufuatilia mienendo ya makombora kwa kufuata joto lake. Ya, tunajua haya makombora ya ballistic huwa yanatumia engine za roketi, na hizi engine huwa zina produce joto kubwa sana, yani hili joto linaweza likaonekana hadi anga za mbali. Kwa hiyo ni kusema ukiwa na satellite yenye uwezo wa kuangalia mwanga wa infrared, pale tu ili kombora likifyatuliwa, hii satellite inaweza ikalifuatilia ili kombora hadi pale injini yake itakapozimika. Hii ni moja ya njia ambayo Marekani huwa wanatumia kama early warning, yani kupata taarifa mapema kuna kombora limefuatiliwa, kama ili kombora la nyuklia au sio la nyuklia, ili waweze kujiandaa mapema kama ni mashambulizi ya nyuklia yanaanza. Kwa hiyo huenda Marekani walifuatilia trajectory hili kombora kwa kutumia satellite na wakaona kabisa hili ni kombora la masafa ya kati na sio ICBM kabisa. Kwa hiyo ndio maana Marekani walitoa taarifa ambazo zipo kinyume na Ukraine. Haya sio makosa ya Ukraine kukosea ni aina gani ya kombora ambayo Russia imewashambulia nalo, bali ni aina ya asset ambazo Marekani wanazo huku Ukraine hawana kabisa. Kwa hiyo ni ngumu kujua ni aina gani ya kombora ambao walipigwa nalo. Lakini sababu nyingine, na hii ndo nadhani ina make sense sana, ya kwa nini Marekani walijua ni aina gani ya kombora ambalo Russia walilitumia kuishambulia Ukraine huku Ukraine hawakujua kabisa, ni kwa sababu Russia ilitoa taarifa kuwa itafyatua kombora la aina hii kuelekea Ukraine. Sasa najua nashangaa kwa nini Russia iambie Marekani kuitafanya shambulizi kwa kutumia ile aina ya kombora kuipiga Ukraine, na huku Russia inajua kabisa Marekani na Ukraine ni kitu kimoja. Marekani inaipa silaha Ukraine. Kwa nini Russia icommunicate na Marekani huku sasa hivi ni kama maadui? Ya issue hapa ni aina ya kombora ambayo Russia ilikuwa inataka kutumia kuishambulia Ukraine. Okay, iko hivi, kwenye mwaka 1988 Soviet Union na Marekani walianzisha line ya mawasiliano na ilikuwa inaitwa Special Nuclear Risk Reduction Center, NRRC. Na hizi line kazi yake zilikuwa ni kuhakikisha kwa hizi nchi mbili zikiwa zinataka kufyatua makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Kwa mfano, wakiwa wanataka kuyatest haya makombora ili kuepusha kutoelewana ambako kunaweza kuanzisha vita vya nyuklia, walikuwa wanawasiliana kwanza. Sasa bado haijulikani kwenye haya mawasiliano kati ya hizi nchi mbili, hizi nchi mbili zilikuwa zinaruhusiwa kushare information gani kuhusu aina ya kombora ambazo zinataka kulifyatua. Lakini tunachojua ni kwamba mpaka sasa hivi hizi nchi zinatumia hii channel ya mawasiliano. Nadhani walimodify kwenye miaka mingine, lakini hii channel bado ipo na Russia na Marekani bado na communicate pale wanapotaka kutest haya makombora ya nuclear, yani makombora yanayoweza kubeba vichwa vya nuclear. Lakini hii bado haijajibu kwa nini Russia ilitoa taarifa mapema kabla ya kufanya hili shambulio kwa Marekani. Issue hapa ni aina ya kombora ambayo walitumia. Yani hili kombora waliotumia linaweza kubeba vichwa vya nuclear. Kwa hiyo kwa mfano vikosi vya nyuklia vya NATO ambao vipo Ulaya vingeona kombora ambalo linapaa juu sana na lina tabia zote za kuwa kombora la nyuklia, bila kuwa na mawasiliano wangeweza kufanya mashambulizi ya nyuklia kwa sababu wangejua moja kwa moja Russia imeanza kuwashambulia. Kwa ndio maana ni muhimu sana Russia kutoa taarifa mapema kuwa itatumia hii aina ya makombora. Kwa hiyo hapo mimi ndo nadhani Marekani ilitoa taarifa ni aina gani ya kombora ambalo Russia ilikuwa inalitumia kuishambulia Ukraine. Sasa baada ya hili shambulizi na baada ya hizi taarifa mbili kutoka Marekani na Ukraine kuwa tofauti, Putin alitoa hotuba iliyotoa taarifa kuhusu aina gani ya kombora iliyotumika kuishambulia Ukraine. Na ni kusema tu alisema mengi kwa kusema machache sana. Yaani alituachia mambo mengi tujaze wenyewe. Sasa kwenye hotuba alisema kuwa hili ni kombora jipya kabisa, lakini pia jina lake ni Oreshnik. Oreshnik kwa Kirusi ni Hazel tree, yani huu ni aina ya mti. Tunajua ni tabia ya Warusi kuyapa majina makombora yao ya ballistic majina ya miti. Kwa mfano kuna kombora lao moja ile laitwa SS-25, jina lake la mti laitwa Topol. Topol ni mti mmoja maarufu sana Urusi. Sasa nilikuwa natafuta sababu kwa nini Russia waliamua kuliita ili kombora lao jipya Hazel Tree. By the way, huu ni mti ambao haupatikani East Africa, kwa hiyo hauwezi ukaukuta Tanzania. Unapatikana huko Urusi. Sasa nilikuwa najiuliza huu mti una sifa gani ambao unafanana sana na lile kombora la Oreshnik ambao Russia walilitumia Ukraine. Hebu cheki matunda ya huu mti, lakini usiale. Japokuwa yanaliwa, haya matunda yanaliwa kabisa. Lakini hebu yacheki haya matunda ya huu mti yalivyokaa. Mimi naona jinsi gani haya matunda yalivyokaa yanafanana sana na jinsi gani ili kombora lilivyokuwa lashuka Ukraine kulenga target yake. Hebu cheki hii video hapa. Yeah. Haya ni matunda ya Oreshnik au Hazel Tree. Yanafanana sana. Sasa labda jina ndo limetokea hapa au labda alikuwa anafananisha kitu kingine kabisa, hatujui. Lakini hili kombora linaitwa Oreshnik. Na kama nilivyosema, Putin alisema hili ni kombora jipya kabisa na hii ndio operational test yake ya kwanza. Yaani hapa ni kama alikuwa analifanyia test. Lakini pia alienda mbele na kusema hili ni kombora la hypersonic, yani linaweza kufika speed hadi ya Mach 10 pale likiwa linakaribia target yake, yani terminal stage. Lakini pia alisema hili kombora la range ya kilomita 1700 na akasema hili kombora limeonyesha mafanikio makubwa sana na wako tayari kulifanyia serial production, yani kulitengeneza kwa wingi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Putin alisema kwenye hotuba yake, alisema hili ni kombora jipya kabisa na ni kombora ambao kila mtu akitaka kulitumia watakuwa wanawasiliana na Marekani pamoja na washirika wake. Hapa tunarudi kule kule, ni kwamba hili ni kombora lenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia, kwa hiyo ni muhimu uwasiliane na watu ambao wana nyuklia, wasije wakakujibu mashambulizi ya nyuklia huku wewe ulikuwa huna mpango wa kuwashambulia na makombora ya nyuklia. Yani kuondoa ile misunderstanding, na Putin mwenyewe anaelewa, kwa ndio maana alisema kuwa ataendelea kufanya mawasiliano akiwa anataka kutumia hili kombora. Yani bado atafanya mawasiliano sababu hiki bado ni kitu kipya kabisa, hakijawahi kutumiwa na nchi nyingine. Hii ndio mara ya kwanza. Sasa ukimsikiliza Putin unaweza ukasema ametoa maelekezo ya kutosha kuhusu aina gani ya kombora lilotumika kuishambulia Ukraine. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wa mtandaoni bado hatujalizika kabisa, ikiwemo na mimi bado sijalizika. Bado najiuliza ni aina gani ya kombora la masafa ya kati lenye uwezo wa kubeba MAV 36. Kama tukipiga mahesabu, basi moja ikiwa ina uwezo wa kubeba makombora 6, yani vichwa 6, na hapa kwenye hii video tuliona mawimbi 6 ya mashambulizi. Kwa hii inamaanisha kulikuwa kuna basi. Basi ni kile chombo ambacho kinabeba hivi vichwa vya makombora ambao ni MAV. Na ili kombora likishafika juu, basi kazi yake ni kuachia hizi MAV, yani ziende kwenye direction tofauti tofauti. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mawimbi 6 ya mashambulizi, hii inamaanisha hizi ni basi 6 tofauti tofauti, na kwenye mawimbi yote haya mashambulizi yanaonekana makombora 6 6 ndio yanadondoka, yani vichwa 6 6. Ya vichwa vingine havionekani kirahisi, hii labda ni kutokana na engo ya kamera. Vichwa 36 vikiwa vimebebwa kwenye kombora moja, hii ni hatari. Sasa Marekani wao bado wanasema hili ni kombora la RS26 lililofanywa modification, yani wanaliita experimental missile, yani bado linafanywa majaribio. Lakini hii modification ambayo Russia wamefanya ya kuweza kubeba MAV 36 ya ni modification kubwa sana. Lakini kwangu mimi bado ni ngumu sana kuamini hili ni kombora la RS26. Japokuwa kuna evidence baadhi ambazo zinasema hili ni kombora la RS26. Ya tutazicheck hizi evidence baadaye. Lakini kwanza hebu tuangalie ile video ya hili shambulizi. Ya tunaona wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi hadi la sita. Lakini sijui kama umeshasikia hii video yenye sauti, hebu isikie. Ni hatari sana. Hili shambulizi lilikuwa ni noma.
Sasa MAV huwa hazijulikani sana kuwa na ufanisi mkubwa sana, ndio maana huwa zinabeba mabomu ya nyuklia, sababu bomu la nyuklia huwa lihitaji ufanisi mkubwa sana ndio liweze kuharibu target yake. Mlipuko wake ni mkubwa sana, kwa hiyo target yake itakuwa ndani ya huo mlipuko wake. Kwa ndio maana guidance yake haitakiwi kuwa sophisticated sana. Independent ndio neno muhimu sana. Hii inamaanisha kila kombora au kila kichwa kinaweza kwenda kwenye target yake tofauti kabisa na nyenzake. Kwa mfano, ukiwa unataka kuitarget Marekani kwa kutumia MAV, kila kichwa kinaweza kikaenda kwenye jimbo lingine kabisa na kufanya mashambulizi ya nyuklia. Lakini kwa hii style ambayo Russia waliitumia kuishambulia Ukraine ni tofauti kabisa. Hapa mimi nadhani walikuwa wanafanya saturation attack, yani ile shambulio la kutumia makombora mengi sana kulenga target moja ili uweze kuichosha mifumo ya ulinzi wa anga isiweze kulenga haya makombora yote. Yani hata kama hii mifumo ya ulinzi wa anga italenga baadhi ya makombora, lakini kuna baadhi ya makombora yatalenga target yake. Kwa hiyo ndio maana tumeona karibu Warhead 36 zote zikiwa zinalenga sehemu moja. Kwa hiyo hii inamaanisha ufanisi wa hizi MAV ambazo zimeilenga Ukraine unatakiwa uwe tofauti kabisa na zile MAV ambazo zinaweza zikabeba vichwa vya nyuklia, sababu hizi MAV zinatakiwa ziwe na ufanisi mkubwa sana wa kuweza kulenga target moja. Huu ufanisi wa kujiongoza hadi kwenye target yake kwenye kila MAV unaweza ukaletwa na satellite navigation na sio inertial navigation ambayo huwa inatumika kwenye zile MAV ambazo zinafanya mashambulizi ya nyuklia. Inertial navigation huwa haina ile pinpoint accuracy ambayo inahitajika kufanya shambulizi kama hili. Lakini pia japokuwa kuna disadvantage ya kutumia hizi satellite navigation, mtu unaweza ukazijamisha na zikamiss target yake kabisa. Ndio maana huwa hazitumiki kwenye haya mabomu ya nyuklia, wanabakiza hizi inertial navigation, sababu hizi ni ngumu kuzihack na uwezi ukazijamisha kabisa. Na sasa evidence inayotumiwa na watu wengi sana kuamini kwa hili ni kombora la RS26 ni kwamba muda mchache kabla ya Russia kufyatua hili kombora, picha zilionekana mtandaoni zikionyesha kombora la RS26 likiwa kwenye gari likisafirishwa. Kwa hiyo watu wengi wanaamini hili ndio kombora ambalo Russia walitumia kuishambulia Ukraine. Sasa cha kushangaza ni kwamba tunajua kulingana na taarifa RS26 haikuwahi kununuliwa na jeshi la Urusi, yani haikuwahi kuingia kwenye service na production yake ilisimamishwa. Nadhani ni kutokana na ule mkataba ambao Russia waliusaini, mkataba ambao ulikuwa unakataza kutengeneza makombora ya masafa ya kati yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Alafu tunajua ili RS26 linaweza kubeba vichwa vinne vya nyuklia, lakini kombora la Oreshnik ambalo lilishambulia Ukraine lilikuwa na vichwa karibu 36. Sasa tofauti kati ya hivi vichwa vya nyuklia na hivi vichwa vya kawaida ni kwamba hivi vichwa vya nyuklia ni vizito sana, ndio maana ya makombora yanaweza kabeba vichwa vichache sana. Lakini hivi vichwa vya kawaida au vichwa ambavyo vina mabomu ya kawaida hivi ni vyepesi, ndio maana kombora linaweza kabeba vichwa vingi sana. Sasa kwenye haya mabadiliko ambayo yanasemekana yamefanywa na Urusi kwenye hili kombora la RS26, yani kutoka kubeba vichwa vinne vya nyuklia hadi kubeba vichwa 36 vya makombora ya kawaida, yanaonekana kama kuwa ni mabadiliko magumu sana kufanyika. Na hapa tunaongea kwenye issue nzima ya size. Size ya hili kombora linaonekana kuwa dogo sana kuweza kubeba MAV 36. Ya mi bado siamini kama kweli hizi MAV 36 zimetosha kwenye hili kombora. Na issue nyingine ni mass, yani uzito ambao hili kombora linaweza likabeba. Sawa, Russia wanaweza wakaongeza uzito wa hili kombora, yani wakaliongezea mzigo na kupunguza range yake. Ukiongeza mzigo kwenye makombora ya ballistic, range hupungua. Kwa hiyo kwa mfano hili kombora lilikuwa linaweza likapiga kilomita 2000 target yake, lakini ukiongeza mzigo hili kombora kwa mfano 50%, range yake inaweza ikapungua kwa 40% au hata 50%. Kwa hiyo kwa mfano hili kombora la RS26 lilikuwa na range ya kilomita 2000, ukiliongezea mzigo 50% ya mzigo, hii range inaweza ikapungua kwa 50%. Kwa hiyo linaweza likalenga target hadi kilomita 1000 tena na sio tena kilomita 2000. Na target ambayo Russia alikuwa anailenga Ukraine ilikuwa iko umbali wa kilomita 800. Kwa hiyo tukiongea kuhusu uzito, mimi nadhani kweli hili kombora lilikuwa linaweza likabeba hivi vichwa, lakini hapa mimi nahoji kwenye size. Size ya hivi vichwa itakuwa ni kubwa sana kuliko diameter hili kombora. Sasa sijui vitakaa wapi. Yeah, siamini kabisa kama hili ni kombora la RS26. Sasa kama tunasema RS26 sio hili kombora jipya la Urusi, yani ile Oreshnik, Oreshnik litakuwa ni kombora gani haswa? Sasa huwa ni kawaida kabisa watu kuamini makombora mengi ambayo sasa hivi Russia inatumia, hata kama wanasema wameyatengeneza ni mapya kabisa, lazima litokane na kombora fulani hivi la Kisovieti lililokuwa na mafanikio makubwa sana vitani. Mfano mzuri ni Iskander na Kinzhal. Moja linafyatuliwa ardhini, lingine ni version ya Iskander linalofyatuliwa angani. Lakini majina ya makombora ni tofauti kabisa, japokuwa yanashare vitu mbalimbali. Tofauti yake ni launch platform, yani platform inayofyatua ya makombora ni tofauti kabisa. Moja linafyatuliwa ardhini linaitwa Iskander M, lingine linafyatuliwa angani, ndio maana linaitwa Kinzhal.
Kwa hiyo ni kusema ni kawaida kabisa Russia kutengeneza kombora moja lenye uwezo wa kufyatuliwa kwenye platform mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana mtandaoni wanasema lazima ili Oreshnik liwe limetokana na kombora fulani hivi la Kisovieti, lakini Putin anamaanisha ili kombora limetengenezwa zama za Urusi na sio zama za Kisovieti kabisa. Sasa kombora la Urusi na sio la Kisovieti ambalo limetengenezwa mwaka 1998 lenye uwezo wa kubeba MAV ni R30 Bulava, lakini hili ni SLBM, yani ni kombora la ballistic linalofyatuliwa kutoka kwenye submarine na linaweza kubeba vichwa 6, yani MAV 6 hadi 10 za nyuklia, na range yake ni kilomita 8800. Hiyo bado ni ICBM, yani Intercontinental Ballistic Missile, lakini pia ili kombora linafyatuliwa na submarine, kombora ambalo limewashambulia Ukraine inasemekana kuwa lilifyatuliwa kutoka ardhini. Kwa unaweza ukasema hili ni kombora tofauti kabisa Oreshnik, sio ili kombora la Bulava. Sasa watu wengi ikiwemo na mimi ndio tunaamini hili ndio kombora ambalo Russia wamelimodify ili liweze kufyatuliwa kutoka kwenye gari, yani liweze kufyatuliwa kutoka ardhini, na ndio maana wamelipa jina jipya kabisa Oreshnik na sio Bulava. Na hata mabaki ya hili kombora yanathibitisha hivyo. Kuna vifaa mbalimbali ambao watu wamekuwa wakiviokota baada ya hili kombora kushambulia Ukraine, na hivi vifaa vinaonekana vilinunuliwa kwa ajili ya hili kombora la Bulava. Japokuwa vinaweza vikawa vinatumika kwenye makombora mengine, lakini hiki ni kifaa ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya hili kombora la Bulava na kiliokotwa baada ya hili shambulizi kutokea. Kwa inamaanisha hiki ni moja ya kifaa ambacho kipo kwenye hili kombora. Alafu Bulava bado ni kombora jipya sana. Test yake ya kwanza ilifanyika mwaka 2005, alafu mwaka 2018 ndipo hili kombora liliingia kazini, yani lilianza service. Kwa ulikuwa umebaki mwaka mmoja tu mkataba wa INF kuvunjika. Na labda baada ya mwaka 2019 mkataba kuvunjika, ina make sense Russia kuanza kudesign hili kombora kwa ajili ya kuwa kombora la masafa ya kati lenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Tukumbuke production line ya hili kombora la Bulava tayari ilikuwa inaendelea, yani walikuwa na produce hili kombora kwa wingi sana. Kwa hiyo ina make sense Russia kuamua kuchukua hili kombora na kuanza kulifanyia kazi pembeni kama Oreshnik, yani kombora lenye uwezo wa kufyatuliwa kutoka ardhini na sio tena majini kwenye submarine. Lakini pia size ya MAV ambayo hili kombora linaweza likabeba ina make sense kabisa. Hili kombora la Bulava linaweza kubeba MAV karibia 10 za nuclear. Kwa hiyo ina make sense ukaweka MAV 36 za makombora ya kawaida zenye size ndogo. Sasa kitu kingine ambacho watu walikuwa wanataka kujua sana ni je, kweli mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilikuwa haina chance kabisa ya kuzuia hii silaha mpya ya Urusi? Tunajua Ukraine wana mifumo kama S-300 na Patriot. Okay, Patriot inaweza kuzuia makombora ya ballistic sababu kombora lake linaweza kusafiri speed hadi ya Mach 5. Lakini tatizo ni kwamba haya makombora ya Patriot hayana range kubwa sana, kwa hiyo yanaweza kushambulia makombora ya ballistic yakiwa yapo kwenye terminal stage, yani yakiwa yanakaribia kufika kwenye target yake. Sasa makombora ya kawaida ya ballistic huwa yakiwa yanashuka chini kwenye target yake huwa yanapunguza speed yake hadi kufika Mach 3 au Mach 4. Kwa hiyo yakiwa na hii speed ndio maana inakuwa rahisi sana kwa Patriot au mifumo mingine ya ulinzi wa anga kushambulia makombora ya ballistic. Lakini Oreshnik kulingana na Putin alisema la speed ya Mach 10 kwenye terminal stage. Hii ni speed kubwa sana hata kwa Patriot yenye uwezo wa kwenda speed ya Mach 5. Mach 10 ni mara mbili yake. Sasa kama ni kweli Putin alivyosema ili kombora la speed ya Mach 10, itakuwa ni ngumu sana kwa Patriot kuweza kulifikia ili kombora kabla halijafika kwenye target yake. Yani speed ya Patriot itakuwa ni ndogo sana kuweza kulikimbiza ili kombora hadi kulifikia ili kombora lilipo kabla halijafika kwenye target yake. Lakini tunajua Patriot inaweza ikazuia makombora hypersonic. Sababu hili kombora la hypersonic lilikuwa linailenga Patriot direct, inakuwa rahisi sana kwa Patriot kuweza kulizuia kabla halijaifikia Patriot yenyewe. Na ndio maana tumeiona Patriot ikiwa inashambulia makombora ya Kinzhal, japokuwa nayo Putin alisema ni makombora ya hypersonic, lakini Patriot imekuwa ikiyazuia. Hii ni kwa sababu haya makombora ya Kinzhal mwanzoni yalikuwa na target huu mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot. Kwa ndio maana Patriot ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuyazuia, sababu yalikuwa yanakuja kuilenga. Na siku zote mifumo ya ulinzi wa anga duniani ni rahisi hii mifumo kujilinda kuliko kulinda sehemu nyingine, kwa mfano airport au airbase ya ndege au hata kiwanda. Yani siku zote mifumo ya ulinzi wa anga inakuwa vizuri kujilinda yenyewe kuliko kulinda sehemu kubwa. Na hii sasa inakuwa ni tofauti kabisa kwenye haya makombora ya hypersonic. Lakini hapa kitu kingine cha kuangalia, hii ilikuwa ni saturation attack, yani kombora moja lilikuwa na vichwa vingi sana, vichwa karibu 36. Hii inamaanisha hata kama Patriot ingeweza kulinda hii sehemu au ingetungua makombora kadhaa, yapo ambayo ingefika kwenye target yake na kufanya madhara. In short, makombora yalikuwa mengi sana kwa betri moja la Patriot kuweza kudeal nayo.
Hiyo ndo kazi ya saturation attack, na mimi nadhani Oreshnik hili ni kombora ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kufanya hii saturation attack, yani kushambulia target moja kwa makombora mengi sana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Ukraine sasa hivi hawana silaha yenye uwezo wa kudeal na haya makombora ya Oreshnik kwa ufanisi zaidi. Silaha ambazo zinaweza zikadeal na haya makombora ya Oreshnik ni kama SM-3 au SM-6 ya Marekani, ambao haya huwa ni makombora ambayo yapo kwenye hizi meli za Marekani za Aegis, na haya makombora yana uwezo wa kutungua makombora ya ballistic yakiwa kabla hata hajaachana na zile mavu zake, yani kabla hazijaachana ndipo ili kombora linakuwa lishafika na kutungua ili kombora. Hiyo ndio njia effective ya kudeal na haya makombora ya ballistic yanayotumia mavu, lakini ukiacha atengane na yaanze kuingia kwenye anga lako, ya inakuwa too late na utapata tabu sana kuweza kuyazuia kwa kutumia mifumo kama Patriot au mifumo mingine ya short range. Sasa unaweza ukajiuliza ni target gani ambao Russia walikuwa wanailenga Ukraine hadi watumie ile kombora lao jipya kabisa. Ya, kuna kiwanda kimoja cha Ukraine hiki kinaitwa Yuzhmash, ila sasa hivi nadhani kina jina jipya kabisa ambao silijui. Hiki ni kiwanda kilichotengenezwa kwa ile style ya Kisovieti, kwa hiyo ni kikubwa sana. Kama unavyojua zamani Ukraine ilikuwa kwenye huu umoja wa Kisovieti, kwa hiyo hiki kiwanda kilitengenezwa hapa. Na hiki kiwanda kinatengeneza engine za roketi, satellite, yani zile hardware ambazo zinaenda anga za mbali. Ndio kazi ya hiki kiwanda kuzitengeneza. Na sio mara ya kwanza hiki kiwanda kushambuliwa na Urusi. Hata kwenye hili shambulio Russia imetumia makombora mbalimbali. Sio tu kombora la Oreshnik ndio limepiga hiki kiwanda, hapana, kuna makombora mengine tayari yalikuwa ishalenga hiki kiwanda. Russia walitumia Kinza moja kushambulia hiki kiwanda, lakini pia hizi cruise missiles za KH-101 6. Kwa hiyo hiki kiwanda kilifanywa saturation attack ya hatari sana. Sasa bado tukiwa tunasubiri picha mbalimbali zinazoonyesha maafa yaliyotokea kwenye hiki kiwanda, sijui kama tutawahi kuziona hizi picha, na sijui Ukraine huwa wanakitumia hiki kiwanda kufanya nini hadi Russia wanaamua kukishambulia. Ya, tunajua Ukraine wanatengeneza silaha yao mpya, wana kombora lao la ballistic jipya kabisa lenye uwezo wa kufika Russia. Sasa sijui ile kombora huwa wanalitengeneza kupitia hiki kiwanda, ndio maana Russia huwa wanashambulia hiki kiwanda. Ya, sijui, lakini kuna kitu Ukraine watakuwa wanafanya kwenye hiki kiwanda, ndio maana Russia wamekuwa kikishambulia sana. Sasa hebu turudi kwenye ile video tufanye analysis ya impact ya haya makombora. Ya, tukiangalia hizi video ni ngumu kusema kama unaona mlipuko baada ya hivi vichwa kupiga chini. Hii inatufanya tuamini ya huenda hizi ni kinetic missile, yani makombora yanayotumia nguvu yake kubwa ya speed kufanya maafa makubwa sana kwenye target yake. Japokuwa haya makombora maafa yake huwa yanakuwa tofauti kidogo na yale makombora yanayolipuka. Ndio maana utawasikia watu wanasema ya kulikuwa kuna haja gani ya kutumia ile kombora la Oreshnik, mbona kama halilipuki, yani halifanyi madhara makubwa sana kwenye target yake. Sasa watu wanaoongea hivi wanakuwa hawajui madhara ya kinetic impact au science ya kinetic impact inavyofanya kazi. Ya, kama unakumbuka speech ya Putin alisema ili kombora linaweza likafika speed ya Mach 10. Hii ni mara 10 zaidi ya speed ya sauti. Sasa kwa akili ya kawaida unaweza ukasema ya chuma kizito chenye speed ya Mach 10 kikitoka huko juu kikifika chini kitazama tu chini, yani kitatengeneza shimo dogo sana na kuingia ndani. Kwa hiyo madhara yake yanaweza yakawa madogo sana. Ya, hivyo ndivyo zamani wanasayansi walivyokuwa wanafikiria, lakini baada ya kuona picha za mwezi walijiuliza kwa nini mwezini kuna craters, yani kuna mashimo yaliyotanuka hivi na sio yale mashimo yanayoingia ndani, sababu tunajua huu mwezi wetu huo unashambuliwa sana na hivi vimondo pamoja na asteroid. Kwa hiyo wanasayansi waliamini kabisa hivi vimondo au asteroid vitakuwa vinatengeneza mashimo yaliyoingia ndani, lakini cha ajabu mashimo yake ni yale mashimo yaliyotanuka hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba kwenye haya mashimo huwa ni maduara ambayo yapo perfect sana. Yani hii inamaanisha kitu kilichotengeneza hii shimo force yake ilikuwa inalingana kwenye kila upande. Sasa wanasayansi kwa muda mrefu sana walijiuliza ni nini hasa kinatengeneza haya mashimo, sababu walikuwa wanaamini asteroid ikipiga moja kwa moja itazama chini na haitatengeneza shimo kama hili. Lakini baada ya kufanya simulation mbalimbali waligundua kuwa hizi asteroid huwa zinakuja mwezini kwa spidi kubwa sana, yani ile kinetic energy huwa ni kubwa sana. Lakini tunajua mwezi na wenyewe una nguvu yake, hii ni potential energy. Kwa hiyo hii kinetic energy ya ile asteroid ikija ikapiga mwezini, nguvu yake haiwezi ikashinda potential energy ya mwezi, sababu size ya mwezi ni kubwa sana, alafu size ya asteroid ni ndogo, kwa hiyo mass ni tofauti, uzito ni tofauti. Kwa kinachotokea hapa ni kwamba hizi nguvu mbili zinakutana katikati. Sasa hizi nguvu zikikutana na ile nguvu ya asteroid ikawa ndogo, hii potential energy ya mwezini italalua kabisa ile asteroid na kulitawanyisha kabisa na kulifanya ile asteroid lilipuke. Kwa hiyo ile asteroid likilipuka, baada ya kuchimba chini ndo linatengeneza hizi crater, sababu ile nguvu ya mwezi inakuwa ni kubwa sana kuliko ile nguvu ya asteroid, yani kinetic energy ya asteroid inakuwa ndogo sana ukilinganisha na potential energy ya mwezini.
Kwa hiyo hiki ndio kinachotokea hadi haya makreta yanatokea. Yani ni nguvu mbili zinakutana katikati na kukinzana kabisa. Kwa hiyo nguvu moja ikishinda nyenzake, huyu mwenzake anapasuka kabisa na kusambaratika, kwa hiyo anasambaa kwenye kila kona. Na huwa hivi vipande vya asteroid huwa vinasambaa kwenye kila kona kwa spidi ile ile. Kwa hiyo ndio maana mwezini tunapata hizi crater zikiwa ziko smooth sana, yani ni cycle moja ambayo ipo perfect. Yani imetengenezwa na shockwave baada ya ile asteroid kulipuka. Kumbuka kwenye asteroid hakuna vilipuzi, na hii nguvu inayosambaa hapa ni blast wave kama ile ambayo ipo kwenye bomu lenye vilipuzi. Sasa hii ndio concept nzima ya kinetic impactor. Kwa hiyo unaweza ukasema hizi mawe za Oreshnik kama zilikuwa na uzito wa kilo 100 au 200 kwa kichwa kimoja, na zikawa na hii speed ya hypersonic ambayo Putin alisema madhara yake au maafa yake yanaweza yakawa makubwa kama vilipuzi vya kawaida. Na hii ndio sababu kwa nini binadamu huwa wanaogopa sana hizi asteroid, yani asteroid zinazotoka huko anga za mbali. Just imagine asteroid yenye mita 30 au mita 50 tu inaweza ikaharibu eneo kubwa sana la square 2000. Na asteroid lenye ukubwa wa kilomita 10, ya hilo linamaliza dunia nzima kabisa. Sayansi ni ile ile, hili asteroid likidondoka duniani, nguvu ya duniani ikishindana nalo kwa kweli ni dogo, litalipuka kabisa na kutengeneza ile blast wave ambayo itasambaa kote duniani. Na nadhani shockwave itakuwa na nguvu sana kufanya kila nyumba duniani kubakia msingi tu, yani zitakuwa flat. Hii ni hatari. Ya, na kuna kipindi Marekani walikuwa wanataka kuweka hizi kinetic weapon kwenye satellite huko anga za mbali, ili muda ukifika tu wanapiga button moja, hizi kinetic weapons zinashuka na kuipiga Soviet Union kipindi kile. Na walikuwa wanataka kuzitengeneza hizi kinetic weapon kwa kutumia material inaitwa tungsten. Ya, hizi huwa ni chuma ngumu sana, yani zina uzito mkubwa, density ni kubwa sana. Ya, na sidhani hii project ilikuwa inaitwaje, nadhani ilikuwa inaitwa Project Zeus, kitu kama hicho. Lakini baadaye waliachana nayo, waliacha kuitengeneza kabisa hii project. Do, hii video itakuwa ndefu sana, itanichosha kwenye kuedit, lakini ya, sio mbaya. Sababu ni kielele changu mimi mwenyewe kwenda kuelezea hii science ya kinetic impactor. Ni topic ambayo ilikuwa nje kabisa hii video, lakini ya, ni muhimu kuelewa zaidi, au sio? Lakini nadhani hii video itachelewa kidogo, yani kama siku mbili hivi za kuiedit zinatakiwa, kwa hiyo poleni sana. Sasa kama hii ni silaha yenye uwezo mkubwa sana, kwa nini nchi nyingi hazina hii silaha? Yani hii ndio mara ya kwanza inatumika vitani. Hapa tunazungumzia swala zima ya kutumia hizi mavu ambazo hazibebi vichwa vya nyuklia. Hiki ndio kitu tofauti sana kwenye hili kombora. Na Putin alisema Russia tu ndo ana hili kombora, lakini alisema nchi zingine pia zitakuwa na uwezo wa kutengeneza hili kombora baadaye. Lakini kwangu mimi naona hii ni silaha moja nzuri sana kushambulia yale maeneo makubwa sana kama airbase za ndege za kivita au hata viwanda vikubwa kama hivi. Mfano mzuri, hebu cheki Iran walivyoishambulia Israeli kwenye hii airbase ya Nevatim, sijui kama naisema vizuri. Yeah. Hii ni moja ya airbase ya ndege za kivita kubwa zaidi duniani. Sasa unajua Iran waliishambulia kwa makombora mangapi? Walishambulia kwa makombora 35 ya ballistic. Hii ni hatari. Lakini idadi kubwa ya makombora yalishindwa kulenga target muhimu. Hebu cheki kwenye kila kipindi cha njano hapo ndipo kombora lilitua. Ni kama makombora yalikuwa hayataki kulenga target za muhimu. Lakini cha ajabu, baada ya ile shambulizi la makombora karibu 35 ya ballistic, kesho yake hii airbase ilianza kufanya kazi kama kawaida, yani kama hakuna kitu kilitokea hapa. Sasa unaweza ukasema huenda ufanisi wa makombora ya Iran ulikuwa ni mdogo sana, ya hiyo inaweza ikawa kweli. Lakini cha msingi hapa ni idadi gani ya makombora ya ballistic unaweza ukayatumia kuhakikisha kuwa hii airbase haifanyi kazi kabisa kwa muda mrefu. Na jibu ni makombora mengi sana. Unaweza ukatumia makombora 200 au 100, na tena yao na ufanisi mkubwa sana wa kulenga targeti zake, yani kulenga vile vitu vya muhimu sana kwenye hii airbase na kuifanya ishindwe kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo ni kusema Iran wangekuwa na ile kombora la Oreshnik, wangefyatua tu makombora matatu au mawili, ingetosha kabisa kuifanya hii kazi, na hii airbase sidhani kama kesho yake ingefanya kazi. Swali ni kwa nini Iran hawana kombora kama hili, au hata China yenyewe, nchi ambayo inajulikana sana kwenye kutengeneza makombora hypersonic, bado haina kombora kama hili? Ya, mimi nadhani issue nzima ni kwenye gap la teknolojia. Russia bado anaenjoy zile research na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye sayansi na teknolojia kipindi kile cha Kisovieti. Yani sasa hivi wanakula matunda hizi teknolojia ambao waliwekeza kipindi kile. Nchi kama China sasa hivi ndio inaona inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye teknolojia ya, na huenda baadaye itapata haya makombora na itakuwa ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo ni kusema hii ni challenge kubwa sana kutumia kombora moja liweze kubeba MAV 36 zote zikiwa na uwezo wa kupaa kwa speed ya hypersonic, yani Mach 10, zikiwa zinakaribia target yake na zilenge target yake zikiwa karibu karibu. Hili sio jambo la kitoto kwenye engineering. Ni kusema Russia sasa hivi imezipa hizi nchi nyingine duniani assignment kubwa sana, na nadhani wataifanya kweli kweli. Sasa maamuzi ya kutumia hii silaha yalikuja baada ya Ukraine kufanya shambulizi ndani ya ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya Marekani na Uingereza. Hii ni ATACMS na Storm Shadow baada ya kuruhusiwa na Marekani. Kwa hiyo matumizi ya hili kombora jipya kabisa la Urusi ndio yalikuwa majibu ya Russia baada ya Ukraine kufanya haya mashambulizi. Na mara moja watu wakaenda kwenye panic mode, wakawa wanasema sasa hivi vita vya nyuklia vinakaribia kuanza. Magharibi imevuka mstari mwekundu wa Putin. Sasa mimi huwa nawaambia watu, mbona mnafikiria kama Russia tu ndo ana makombora ya nyuklia? Au mnadhani Putin hataki kuendelea kuwa rais wa Russia kwa sababu the moment akifyatua bomu la nyuklia kuelekea Ukraine au hata kwenye nchi yoyote ile duniani, haitakuwa tena vita kati ya yeye na Ukraine, hii itakuwa ni vita ya dunia nzima. Na nchi zingine kumbuka zina mabomu ya nyuklia, nchi kama Uingereza, nchi kama Marekani zina haya mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo na zenyewe zikianza kuishambulia Russia, sidhani kama kuna nchi itasurvive duniani. Na sijui sasa Putin atabaki kuongoza nani kama atasurvive. Hii ndio concept nzima ya mutual assured destruction, yani MAD. Kila nchi duniani yenye nguvu za nyuklia lazima iwe na uwezo wa kumshambulia mwenzake na kuhakikisha huyu mwenzake anaharibika vibaya sana. Sasa kama hizi nchi zote zenye nguvu za nyuklia zinaweza kuharibiana, yani kwa kutumia concept ya mutual assured destruction, na kila mtu aisha prove ana huo uwezo, kuna haja gani ya kuanzisha vita vya nyuklia? Na ukitaka kuamini kwa nini Putin anaweza akaanzisha vita vya nyuklia, kipindi vita inaanza aliweka mistari mekundu 24. Na unajua mpaka sasa hivi nchi za magharibi zimeshavuka mistari mingapi? Zimeshavuka mistari 20. Sasa hii mistari mekundu ambayo Putin aliweka hadi imetengenezewa Wikipedia yake, yani kila mtu anakumbushwa kuwa huu ni mstari mwekundu ambao Putin alikuwa ameweka. Lakini unajua ni mistari mingapi ambazo hizi nchi za magharibi tayari zimeivuka? Zimevuka mistari 20. Kwa hiyo imebaki mistari minne tu ambazo hizi nchi hazijaivuka bado. Na sidhani kama zitawahi kuivuka. Kwa mfano mstari wa Putin, Ukraine haitakiwi kuingia NATO. Sidhani kama Ukraine inaweza ikaingia NATO huku vita inaendelea. Lakini pia mstari wa NATO kutopeleka wanajeshi wake kupigana Ukraine, huo mstari sidhani kama nchi za magharibi zitauvuka. Lakini mistari mingine tayari nchi za magharibi zimeivuka. Lakini Russia bado haijaishambulia Ukraine kwa kutumia bomu la nyuklia, japokuwa mistari mingi sana imevukwa. Sasa swala ambalo limebaki kujibiwa ni kwamba kwa nini Marekani sasa hivi wameamua Ukraine waanze kutumia makombora yao kuishambulia ardhi ya Urusi. Tunakumbuka zamani walikuwa wanakataa kabisa. Ya sababu kubwa ni wanajeshi wa North Korea kuingia kwenye hii vita. Tunajua North Korea sio tu kuwapa Russia silaha kama mizinga na makombora mbalimbali, wametumwa na wanajeshi wake karibia 12,000 na wanapigana kwenye huu mkoa wa Kursk, mkoa ambao Ukraine waliuvamia. Kwa hiyo Marekani ilikuwa inatafuta njia ya kujibu hiki kitendo, kwa ndio maana wakawaruhusu Ukraine waanze kutumia makombora yao kulenga target ambazo zipo ndani ya Urusi. Tunajua Russia walipeleka store zao ndani ya Urusi ili kuepuka ya mashambulizi ya ATACMS pamoja na Storm Shadow. Lakini sasa hivi hizi command center zao, storage mbalimbali za masilaha zitashambuliwa na haya makombora ya Ukraine ambao wamepewa na Marekani. Sasa swali ambalo limebaki, je, Ukraine wataendelea kufanya mashambulizi kwa kutumia hizi silaha za Marekani kulenga target ambazo zipo ndani ya Urusi baada ya kupewa hili onyo na Putin kwa kutumia hili kombora lake jipya kabisa la Oreshnik? Ya, Ukraine wataendelea kufanya mashambulizi na sidhani kama Putin atakuwa na makombora mengine ya kuweza kushambulia hivi. Sidhani kama Putin ametengeneza haya makombora mengi ya Oreshnik kuwa kitisho kwa Ukraine. Kama hata Putin mwenyewe alivyosema, sasa hivi ndio ametoa order waanze kufanya zile serial production. Kwa hiyo bado ili kombora halijatengenezwa kwa wingi sana na kuwa kitisho kwa Ukraine. Kwa hiyo ni issue nzima ya muda na tuendelee kuangalia hii vita itaishia wapi. Jina yangu ni JMax the ATG, asanteni sana kuangalia hii video, najua ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo shukrani sana kama umefika hadi hapa. Ni amazing sana ukitupia like kwenye hii video, lakini pia ukasubscribe. Bye bye.